Kwa wale ambao tunaandika somo letu la leo lina kichwa kuuzoelea wokovu. Kuuzoelea wokovu. Muda sio mrefu tutakuwa na stendi yetu kabisa ambayo itakuwa kama tunahitaji kurekodi mahubiri ya mchungaji, tuna stendi inakaa hapo kwa ajili ya kurekodi, na hii itakuwa huru kwa simu zozote ambazo zinaweza kurekodi. Tunajipanga kwa ajili ya kuweka stendi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi moja kwa moja tuingie kuchambua somo letu, tuone kuna hatari gani ya kuuzoelea wokovu. Kuna hatari gani ya kuuzoelea wokovu kutokana na somo letu ambalo tunajifunza kuzoelea wokovu. Kuzoelea wokovu kwa tafsiri ya rahisi, kuzoelea kitu ni kama ukiweka kitu karibu ili kiweze kuwa pamoja na sisi, na hivyo hujenga mazingira ya kuwa ni jambo la kawaida au ni kitu cha kawaida miongoni mwetu. Huko ndiko kuzoelea kitu. Kwa hiyo tunaposema kuzoelea wokovu, moja kwa moja tunakwenda kufafanua kwa habari ya wokovu. Ni hali ya kuwa nao wokovu kwa karibu, yaani kwa muda mrefu. Sasa inafika hatua inakuwa ni jambo la kawaida, wokovu inakuwa ni jambo la kawaida. Ndio tafsiri rahisi ya kuzoelea wokovu. Tutakwenda kujifunza jinsi gani kuna watu wa Mungu walikuwa wameuzoelea wokovu kiasi cha kuona wokovu ni jambo la kawaida sana katika maisha yetu. Na hii inatokea endapo mtumishi wa Mungu umeokoka muda mrefu sana. Kama umeokoka kwa muda mrefu, wokovu unakuwa katika hali ya mazoea, inakwenda inakuwa katika hali ya mazoea. Unakuwa sasa ni mtu wa Mungu kwa hali ya mazoea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuangalie reference kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 10. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza na wa 8. Hapa nitasoma mwenyewe kwa sababu ni mstari mirefu kidogo. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 kuanzia mstari ule wa kwanza mpaka wa 8. Tujifunze jinsi gani kuna watumishi wa Mungu walikuwa wanaenda wanapita katika hali ya kumtumikia Mungu kwa muda mrefu na baadaye wakatengeneza mazoea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mstari wa kwanza anasema, kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari, wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari. Mstari wa 3, wote wakala chakula kile kile cha roho, wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Mstari wa 5, lakini wengi sana katika wao Mungu hakupendezwa nao, maana waliangamizwa jangwani. Basi mambo hayo yalikuwa mfano kwetu, kusudi sisi tusiwe watu wa kutamani mabaya kama wale nao walivyotamani. Mstari wa 7, wala msiwe wausudu, hapana, tarudia. Wala msiwe waabudu sanamu kama wengine wao walivyokuwa, kama ilivyoandikwa, watu waliketi kula na kunywa Kisha wakasimama wacheze. Mstari wa 8. Wala msifanye uasherati kama wengine wao walivyofanya, wakaanguka siku moja watu 23,000. Hapa tunajifunza jinsi gani ndugu zetu ambao wamepita walikuwa wanamtumikia Mungu, mababu zetu walikuwa wanatumika hapa, walikuwa wanakula na kunywa, walikuwa wanafuata maagizo ambayo Mungu alikuwa anawapa, lakini baadaye kwa sababu ya hali ya mazoea ya kuzoelea sauti ya Mungu na kumzoelea Mungu, wakaanza kubadilika na kufuata mambo ambayo Mungu mwenyewe alimchukiza. Ukija kuangalia wana wa Israeli walitumikia Mungu, walikuwa wanafuata Mungu, walikuwa na maagizo wanayafuata, lakini wakati unaozidi kwenda ambapo wanazoelea sauti ya Mungu, wanazoelea maagizo ya Mungu, wanaanza taratibu kubadilika na kutaka kuyaingiza mambo yao wenyewe. Hiyo ndiyo hatari ya kuzoelea wokovu leo. Katika hali ya kawaida, mtu wa Mungu inawezekana umeokoka kwa muda mrefu sana. Tumeokoka kwa muda mrefu sana, miaka mingi imepita. Lakini kwa sababu tumezoelea sauti ya Mungu, tumezoelea sauti ya mchungaji, tumezoelea sauti ya wahubiri wanaohubiri mbele, inafika hatua hakuna badiliko linalokuja kutokea kwa sababu ya mazoea ambayo tumeyaweka. Kwa mfano, unaweza ukawa unachukulia mazingira ambayo umeokoka, tangu umeokoka, tangu umeanza kumtumikia Mungu mpaka leo, ni kwa kiwango gani umepungua? Bidii gani uliionyesha mwanzo na sasa hivi imepungua? Unaweza ukagundua mwenyewe kuna bidii ambayo ulikuwa unaifanya mwanzo ambayo sasa hivi imepungua. Ukiona kuna bidii imepungua, aidha ya kuhudhuria ibada, aidha ya kufanya maombi nyumbani, aidha ya kwenda kuhubiri Injili, ukiona bidii hiyo imepungua, ujue mtumishi wa Mungu, sasa hali ya mazoea ya kuzoelea wokovu, hiyo roho imesha kuingia. Na uzuri ukishatambua hivyo, maana yake sasa utachukua hatua kupambana na hiyo roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutakwenda kuangalia hii, utaandika wakati wako, utasoma wakati wako Torati, Kumbukumbu la Torati sura ile ya kwanza mstari wa 20 mstari wa 35. Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza mstari wa 35, utasoma pale mpaka 39. Utaona jinsi gani Mungu aliwakataa wana wa Israeli, aliwakataa kuingia Kanaani. Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza mstari wa 35 mpaka 39. Ukisoma hapo wakati wako wana wa Israeli utapata kuona ni Kalebu mwana wa Yefune na Yoshua mwana wa Nuni, kama sitakosea hapo, ndio waliruhusiwa kuingia Kanaani. Wana wa Israeli kwa sababu walizoelea sauti ya Mungu, wakawa wanaleta manunguniko mbalimbali. Sisi tunataka tuwekewe mtu tu awe anatuongoza, kwani kuwe na wingu sasa, kuwe na sauti, kuwe na wingu, anakuwepo mmoja ambaye anakwenda anafuatilia, kuwepo na kiongozi. Wakawa wanaleta matakwa mengi sana, wakawa wanakumbuka matango walioyaacha nyuma. Hiyo ni kwa sababu walishakwenda na kuzoelea sauti ya Mungu. Wakiwa mwanzo wanatoka, sauti ya Mungu walikuwa wanaitii. Wingu lilipoanza, linapoanza safari, walikuwa wametii kabisa, hawakuwa na malalamiko. Lakini baada ya kuendelea mbele, wanaona utukufu wa Mungu miaka na miaka kadri inavyozidi kwenda, wakazoelea sauti ya Mungu. Na ndio maana inafika hatua wanasema sasa na sisi tukasikilize sauti ya Mungu hii. Walipoambiwa sasa tuendeni sasa mkaone sauti ya Mungu inavyokuwa, wakagairi, kama maisha yenyewe ndio haya, basi endelea mwenyewe kusikiliza, wewe utakuja kukuletea ujumbe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni kwamba walizoelea mambo ya Mungu, walizoelea sauti ya Mungu, walizoelea ujumbe wa Mungu kiasi wakaona kwamba na wao sasa wanaweza wakawa wanaenda kupokea maagizo.
Ni hatari kubwa kuzoelea kazi ya Mungu, ni hatari kubwa kuzoelea wokovu. Kama mtumishi wa Mungu unapaswa kujiepusha kuzoelea wokovu, kwa sababu hatukuokoka tukiwa katika hali hiyo. Epuka kuzoelea wokovu kwa kuchukua hatua kujilinganisha jinsi ulivyokaokoka mpaka leo. Wapi umerudi nyuma? Wapi umelegea? Yesu Kristo yeye ndiyo mfano wetu kwa kila jambo. Yeye ndiyo kila kitu leo. Ili kipimo kiwe kizuri kwako, jipime na maagizo ya Bwana wetu Yesu Kristo yalikuwaje. Kama kulikuwa na maagizo ambayo naona leo umepungua, usiwatazame wanadamu. Kama kuna maagizo ambayo unaona umepungua au hauyafanyi, maana yake ni kwamba kwa namna moja ama nyingine roho ya mazoea ya wokovu imekuingia. Sasa hii roho leo uitambue na uishinde katika jina la Yesu.
Amen.
Unaweza ukaona kuna watumishi wa Mungu wanakata tamaa kwa kuzungumza kwamba Yesu Kristo hawezi kurudi kwa sababu amechukua muda mrefu sana mpaka leo. Yaani kwa kipimo cha ubinadamu anapima kiwango hicho tangu amezaliwa mpaka leo, tangu ameokoka mpaka leo. Kwa hiyo wanafikia hatua kusema kwamba Yesu Kristo hawezi kurudi kwa sababu amechelewa. Na wengine wanakata tamaa wanasema hamna tena Mungu. Hii ni kwa sababu gani? Walishazoelea maisha haya ya wokovu, wakayaishi kwa miaka mingi kiasi kwamba sasa imani nayo inatindika. Mtu unarudi nyuma kwa sababu ya mazoea. Lakini pia kwa sababu Yesu Kristo ndiyo mfano wetu na maagizo yake ndiyo tunayoyafuata leo. Epuka kama mtumishi wa Mungu kutazama waliozoelea wokovu. Hapa naposema waliozoelea wokovu, makanisani wako wengi sana. Inaweza ikawa ni viongozi, inaweza ikawa ni watu wa kawaida, lakini makanisani leo, makanisani wengi tumeuzoelea wokovu kwa kiasi kikubwa. Naweza kukupa mfano, kuna maaskofu ambao walikuwa wameanza huduma kwa mazingira ya kawaida ya kumtumikia Mungu wakiwa na washirika wawili, watatu, wanne, lakini kwa sababu wakaenda wakazoelea wokovu, wakaingiza na mambo hata ya ushirikina katika kazi ya Mungu ili kanisa liongezeke, wakaingiza na mikataba mbalimbali ili kanisa liongezeke. Waimbaji wa injili leo wakubwa walianza katika hali ya ukawaida hivi, wanaimba kwaya kanisani. Baadaye anachomoka, anaanza kurekodi nyimbo, anaanza kurekodi nyimbo ya pili, ya tatu, ya nne, anakutana na mkataba, anashawishiwa tukuunganishe tu mkataba fulani. Baada ya huu mkataba utakuwa maarufu sana mtandaoni. Na wengi wanaingia kwa sababu wanakuwa hawana elimu zaidi kwamba huo mkataba utakuwa umeunganishwa na mkataba gani mwingine. Anapoingia ule mkataba, kumbe ule mkataba una mkataba na mkataba mwingine, tayari wameshaingia kwenye msafara wa shetani. Na kweli wanaanza kuvuma kiasi kikubwa. Fuatilia hata mitandaoni utakuwa unawaona wanatuma mzito, na ni watumishi wa Mungu waliaminika, waimbaji wakubwa waliaminika, lakini wakaenda wakauzoelea wokovu, wakaingiza na mambo ya dunia, wakaingiza na mikataba ya kuwa maarufu, na hatimaye kazi ya Mungu kwao imeharibika, ushuhuda mkubwa umeharibika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huu ni mfano mkubwa. Kwa hiyo viongozi kama hawa, sisi usiwe mfano wao, tusiwe tunaofanya kuwa mfano. Unaweza ukatamani maisha ya kuwa maarufu, lakini hayo maisha yatakupeleka kuingia katika mikataba ambayo sio. Unaweza ukatamani labda maisha ya kuwa tajiri, lakini hayo maisha baadaye yakupeleka katika mazingira ambayo sio ya kimungu.
Na utaingia kwa sababu gani? Tayari wokovu tumeshauzoelea, tunauchanganya na mambo ambayo sio ya kimungu. Kwa mtumishi wa Mungu, epuka sana kuzoelea wokovu.
Amen.
Kuna vitu vitatu nitavizungumzia katika somo hili kukamilisha somo letu, na vitu hivyo vinahusu, ndani yake kuna dalili, lakini pia kuna athari, madhara ya kuzoelea wokovu. Ukiwa umeuzoelea wokovu au mtu ambaye ameuzoelea wokovu, haijalishi ni mtumishi wa Mungu wa level gani, anaweza akawa kiongozi, anaweza akawa mchungaji wa kanisa fulani, anaweza akawa mzee wa kanisa, anaweza akawa shemasi, anaweza akawa ni mtu wa kawaida. Sasa hii point inaenda kwa kiongozi. Kama kiongozi umeizoelea kazi ya Mungu, umezoelea wokovu, hautosimama kwenye zamu yako. Kiongozi wa mama, kiongozi wa vijana, kiongozi wa sijui mima, kiongozi, kama umeuzoelea wokovu, inafika hatua hutosimama kwenye zamu yako. Na hii ni kwa sababu gani? Umezoea kuwaongoza watu. Roho Mtakatifu anakutumia kuongoza watu. Inafika hatua unazoea kwamba Mungu siku zote ataniongoza kwa mazingira haya, kuongoza watu. Mazoea yanapelekea Roho Mtakatifu anachukia na kuacha, kwa sababu umeingiza mazoea. Kwa hiyo hata kujiombea ili usimame katika uongozi wako hutojiombea. Hata kuwasimamia wengine vizuri hautowasimamia. Ndio maana leo viongozi wengi sana wa makanisa mengi sana wamelala. Sababu kubwa ni nini? Hapa kwenye kuzoelea wokovu. Wameuzoelea wokovu kiasi cha mambo mengine wanayaona kuwa ni mambo madogo madogo. Hilo ni jambo dogo, liache. Lakini je, mwanzo wakati unaanza wokovu, unaanza uongozi wako, ulikuwa unayaona yalikuwa ni mambo madogo au ulikuwa unayachukulia hatua? Kama mzee wa kanisa ulikuwa unafanyaje katika uongozi wako ulipokaingia? Lakini kwa sababu tumeuzoelea wokovu, hata dosari ambazo ulikuwa unarekebisha mwanzo, sasa hivi utaziacha kanisani. Hii point imegusa kiongozi. Kwa hiyo kama ni kiongozi, jiangalie, je, kuna dosari katika uongozi wako unawaacha watu katika hali ambayo unasema hili ni jambo dogo au ni jambo la kawaida, atarekebika? Hii ni dalili ya kutokusimama kwenye zamu yako kwa sababu ya kuzoelea wokovu. Watu wanapotea, lakini bado utashindwa kusimama kama mzee wa kanisa kukemea. Bado utashindwa kusimama kama shemasi kuzungumza, hapa natakiwa hiki kikae, hiki kikae. Mwanzo ulikuwa uko makini sana kusimamia hilo, lakini umeuzoelea wokovu kiasi cha kutosimamia wengine, kutosimama kwenye zamu yako. Na ndio maana naogopa sana kupewa dhamana na dhamana hiyo nikaiacha pasipo kusimamia majukumu yanayotakiwa kufanya. Wakati tuko shuleni, ukipewa jambo na mkuu wa shule, alafu lile jambo likaenda, labda mfano ukapewa usimamie watoto walinde shamba la shule hiyo siku, alafu wewe badala ya kusimamia vizuri, uko busy na simu, uko busy naongea simu, uko shambani unazunguka tu, watoto unalima ovyo ovyo. Baada ya pale, tathmini mkuu wa shule lazima ataifanya, na utaipata tu taarifa kwamba umefanya uzembe wakati wa usimamiaji wa ulimaji wa shamba ile siku. Sasa huyu ni mkuu wa shule tu, kwa sababu taaluma hiyo inayo. Je, sasa Mungu yuko katika mazingira gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu katika mazingira gani kama kiongozi tunapokuwa tunalegea?
Hapa tutakwenda kujifunza vizuri kwa kuangalia Wakolosai sura ya 3 mstari wa 16. Pointi moja ni ya uongozi tu, pointi zingine mbili zote ni za kawaida. Wakolosai sura ile ya 3 mstari wa 16 tunajifunza hapa mstari wa 16. Biblia inasema, nitasoma hapa. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Ukiendelea huko utajifunza zaidi. Lakini ukikoti hapa kwenye huu mstari, mkionyana, kama kiongozi unatumiaje hili andiko? Unaonya wengine? Shemasi, vurugu za kanisani, je, unaonya hao watu wanaofanya vurugu kanisani? Toka nje, ingia, toka kwenye ibada. Je, unachukua hilo jukumu kama linatokea kanisani? So, simaanishi kwamba imetokea. Je, jihoji kwenye majukumu yako. Ilikuwa mtu amevaa hovyo akija kanisani, shemasi ndio wa kwanza. Mpendwa, sio kwanza. Basi tukostai kwa kanga. Nje ya kanisa. Anavaa kanga anaingia kanisa. Lakini leo kanisa limegeuka, makanisa yamegeuka, dunia imegeuka. Kanisani watu wanaingia na vimini. Mashemasi wanaangalia. Wazee wa kanisa wanaangalia, wanasema Mungu mwenyewe atajua. Sasa kama je ni Mungu mwenyewe atajua, tuende tujifunze hili andiko. Wakorinto wa kwanza sura ya 8 mstari wa 2. Tutapata kujua hapa. Wakorinto wa kwanza sura ya 8. Sijajua kwa nini Mungu ameleta hili gongo kwa kwetu viongozi. Sura ya 8 ukisoma mstari ule wa 2 itakuwa kasi hapo. Mstari wa 2 Biblia inasema kwamba Wakorinto wa kwanza sura ile ya 8 kuanzia mstari wa 2, Biblia inasema mtu akidhani ya kuwa anajua neno, hajui neno lolote bado kama ipasavyo kujua. Na tumalizie Ezekieli 33 mstari wa 8 ili tupate maana kamili. Ezekieli 33 mstari wa 8. Ezekieli 33 sura mstari wa 8. Biblia inatufundisha hapo. Biblia inasema kwamba nimwambiapo mtu mbaya, ewe mtu mbaya, hakika utakufa, nawe usemi neno la kumwonya mtu huyo aiache njia yake, mtu mbaya huyo atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili agizo Mungu alikuwa ametoa agizo kwamba kama nikileta upanga, Mungu alikuwa anakusudia kuleta upanga. Nikileta upanga, mwekeni mlinzi ambaye atakuwa na akiona upanga unakuja anatoa taarifa kwenu kwamba kuna upanga Mungu anauleta sasa hivi. Usipotoa hiyo taarifa, ule upanga utafyeka watu. Ukifyeka watu, damu ya watu waliokufa itadaiwa kwako wewe mlinzi. Kwa hiyo Mungu akatoa angalizo awekwe mlinzi. Leo mlinzi ni mimi na wewe kiongozi. Mstari wa 8 Biblia inasema kwamba kama ukisema muache au ukamwambia Hii tabia yako ya kuvaa hovyo kanisani, kuvaa vimini kanisani, au hii tabia yako ya uasherati na uzinzi, utakufa nayo, haifai, utakufa nayo usipochukua hatua ya kumuonya. Damu yake itadaiwa juu yako siku ya mwisho. Leo tunafahamu kuonya utumishi wa Mungu. Mtoto unapomuonya hauishi kusema hivyo, au wizi utakufa, acha wizi utakufa, alafu kaishia hivyo hivyo, mtoto anaendelea kuwa mwizi. Lazima utakuwa unachukua hatua, utakuwa unachukua hatua kali kumuonya. Sasa kama viongozi leo hatusimami kwenye zamu yetu kama watumishi wa Mungu, ni hatari kubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni hatari kubwa sana. Jambo la pili ambalo ni miongoni mwa hilo jambo kuna dalili na kuna madhara. Kama tumeuzoelea wokovu, dalili kubwa utaona miongoni mwa dalili hizo kutoka toka muda wa ibada. Kama unaandika hivyo. Fundi mitambo wetu kutoka unaweza kuomba msaada kidogo wa kushikiwa hapo. Kutoka toka ibadani wakati wa ibada. Hiyo ni dalili ya kuzoelea wokovu na kuzoelea kanisa na kuzoelea mchungaji na kuzoelea neno la Mungu. Yaani umezoelea vyote. Ibada inaanza wa Pentekoste leo, ibada inaanza. Toka ingia, toka ingia, toka ingia. Somo linaanza, hatujali ni sisi kutoka, tukiingia au tunatoka. Huko ni kuzoelea kazi ya Mungu, watumishi wa Mungu. Na ni dalili mojawapo ya mtu ambaye amezoelea wokovu. Haoni hasara, somo limeanza, akaondoka. Muda wangu umeisha, akaondoka. Aenda na wahi biashara. Aenda na wahi kufundisha watoto. Aenda na wahi shuleni. Aenda na wahi hiki. Na sio inakuwa mara moja, inakuwa ndio maisha yake. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Hii ni hali ya kuzoelea wokovu, na ukijijua hivi usioji mengi, muombe Mungu rehema. Hilo ni kutoka toka wakati somo linaendelea, ibada inaendelea. Lakini pia inawezekana hiyo dalili huna. Dalili nyingine, kukosa ibada na huhukumiwi chochote. Kuna ile umekosa ibada Jumatano alafu moyo unauma, nimekosa ibada, nitajitahidi ibada ijayo niende. Lakini kwa sababu umeuzoelea wokovu, tumeuzoelea wokovu, hali ile inaisha kabisa ya kuhuzunika, kwani nimekosa ibada ya Ijumaa. Ikiisha hiyo hali, maana yake Roho Mtakatifu amefanyaje? Ameondoka. Maana hali ya kuuma wakati umekosea ni Roho Mtakatifu ndio anayekufanya tunaumia. Lakini kama Roho Mtakatifu akishaondoka, unaona baridi itakosa Jumatano. Unaweza kujiuliza kwa nini watu leo wako makini na mambo mengine, lakini wakati wa ibada umakini unaondoka. Ukipata nafasi ya kuhudhuria ibadani, basi utakuwa busy, ibada inaendelea. Tusimame tumuombe Mungu. Kwanza unakaa chini, unaweza kukumbuka nyumbani niliacha nini. Wenzako wanaomba macho, wewe bado uko macho. Nilikuwa nimezuia mpendo mmoja alikaa kwenye siti fulani. Sisi tunaimba, yeye yuko hivi, aumwi, apigi makofi, Tunaimba ibada ya Jumatano, amekaa tu hivi anaangalia, yaani kama alikuwa amepigwa na bumbuazi. Nikasema msitueni huyu, msitueni. Baadaye nikamuuliza, mbona ulikuwa hauimbi? Haujasimama kama wenzako walivyosimama? Umekaa tu, hata makofi upigi, yaani upo kama mpigo bumbuazi. Anasema, mimi basi tu nilikaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilipomshtua ndo kidogo akastuka. Amezoelea kazi ya Mungu, amezoelea wokovu, ameona ni jambo la kawaida. Na ndivyo ilivyo leo wa Pentekoste, tuko hivyo ibada zetu. Mtu anaomba dakika moja tu hivi, amekaa chini. Tena wengine